Hujambo mpenzi mtazamaji na mpenzi msikilizaji wa Jamii Kilimo. Leo hii tunaangazia umuhimu wa mto Turkwel kwa wenyeji wanaoishi kando kando. Je, una manufaa gani mto huu? Tunakupeleka leo moja kwa moja hadi kipindi Kilimo Jamii.
Maji sisi tunanyunyuzia na mapaipi hizi. Na pipe ile kubwa hizo ndio inatoa maji kutoka kwa mto.
Kutoka kwa mto.
So alafu sasa kufika kwa shamba tuna minus hii mapaipi hii ndogo. Sasa ndio ina branch. Ndio sasa maji ndio ipate laini ya kunyunyisha kwa njia mzuri kuliko kuhamishahamisha hii kubwa kubwa. So kwa sababu hii kubwa kubwa inaweza kukusumbua. Kwa sababu hii laini vile iko hivi, tunafaa sasa tuweke hii pipe iende straight kutoka pale ikiwa tunanyunyusha hivyo.
Ukiona hata hii mboga iko ingine hivi imechomeka.
Oh,
Ah, hiyo ni kiu.
Hiyo ni kiu eh. Kulima. Sisi tunaweza kuomba gavana ya kwamba akuja atuangalia kwa mashamba zetu vile sisi na tunang'ang'ania na tunang'ang'ana vile tunalima, aone ya kwamba kweli kumbe hiyo sisi na tunajitolea hii watu wako, ndio pengine angalau ndio atusaidie na njia nyingine.
Njia gani sasa?
Njia kama gani hizi? Wasaidie na vitu kama nini?
Sasa kama ya madudu, dawa,
Mbegu,
mbegu,
security.
Mashamba na tunataka tuchangamkie ya kwamba mbegu, dawa na mapipe ya kwamba na atusaidie yeye na akuja aangalia mashamba vile sisi na tunalima.
Mchanga wa kaunti hii ya Turkana unaonekana kuwa wenye rutuba zaidi, mchanga usiochagua mmea wowote ule, kwani mmea yote inakubali kumea kwenye mchanga huu. Wakulima hao hujumuika kwa pamoja kupanda mboga ya aina mbalimbali zikiwemo mboga za kienyeji na mboga zingine zile za kisungu ambazo huonekana kunawiri zaidi kutokana na mbolea pasipo na kupanda na mbolea. Hata hivyo, mboga mbalimbali ambazo wenyewe huvuna baada ya mavuno hupeleka sokoni. Maji wanayotumia hutoka katika mto huu wa Turkwel ambapo wenyeji hulazimika kujimba au kuvuta kupitia mifereji ya pipe wakitumia jenereta. We hapa Engineer Ejem akitueleza zaidi.
Inaitwa dodo. Hii mboga inasaidia sana kuongeza damu kwa wamama wenye wanajifungua, kwa wale wamama wajawazito na kwa wazee. Inasaidia sana sana kwa sababu ina vitamins za kutosha.
Napenda ya kwamba tusaidiane na akaunti yetu, mbegu, dawa na mapaipi ndogo ndogo hii ya kutusaidia, alafu ndio tuchamkie, kwa sababu maji iko, maji iko. Ile supporters ndio tunataka tu gavana yetu atusaidie mambo ya dawa.
Amba huu ni mmea wa muhogo ambayo ni nzuri sana kwa afya na kwa nchi kame ndio inakuwa stable food, ndio unaweza kusiaga ikawa unga, ama unaweza kula namna hiyo kwa chai, ama unaweza pika namna hiyo na ukakula. Huu ndio muhogo.
Mimea mbalimbali ikiwemo muhogo ambayo unaonekana kwa umbali kunawiri zaidi. Muhogo huu hufanya vizuri zaidi katika maeneo yaliyo na unyevunyevu, lakini wakulima hawa hutumia maji ili kunyunyuzia mashamba yao ili waweze kupata mavuno bora zaidi. Hata hivyo, wana mahali maalum walipotuta mboga zao kabla ya kuweza kuhamisha kupeleka kwenye shamba ili kupanda. Tunavyoangalia katika maeneo mbalimbali walikopanda mboga zao, mboga hizi zinaonekana kunawiri zaidi licha ya mahindi pia kuwepo, lakini kuvamiwa na wadudu. Changamoto wanazozipata zaidi ni kuwa mimea hii huvamiwa na wadudu na hata kukosa madawa ya kuweza kuimudu au kuwaua wadudu wanaovamia mimea hii. Tatizo lingine ambao wao hupata kwa muda zaidi ni tatizo la maji, la kuweza kuvuta maji kupitia mifereji kutoka kwa mto Turkwel hadi kwenye mashamba yao.
Watu wamekula, inakuwa mrefu sana. Sasa hii ni mbegu yake, itazidi kukua, inazidi kukua.
Na hata ndizi, hata sisi ndizi,
Sasa tukiweka kando ya mto, kando ya huu mto wote, mahali chemichemi inakuwa hapo, tutakuwa tunakula miwa kila wakati.
ndizi yetu ndio vile hii ndizi.
Ndizi iko pale, lakini tutaenda kuchukua ile ndizi mzuri pale.
Hii ndizi tunatafuta ile ndizi ile fupi, ile imekomaa, ile haina, sio ile mrefu, ile fupi kiasi.
Ile imekomaa. Mzee Korobe. Eh.
Hiyo ndio inafaa, inazaa haraka na inachukua muda
Na eh. Basi ngarene ya ba. Ngole kisi ke ya ngara se uno.
na iwezi kuiva, inaanguka tena kabla haijaiva haraka.
Licha ya kujua viazi vitamu pia navyo hufanya vizuri zaidi katika mchanga huu, wakulima katika mto huu wameweza kupanda viazi vitamu na wengi wanavuna zaidi kutokana na mavuno mengi zaidi wanavyoangazia vikiwa shambani. Viazi hivi unawiri zaidi na jinsi ambavyo unavyovitazama kwa umbali. Mboga zikiwemo sukuma wiki hufanya vizuri zaidi katika mchanga huu ulio na rutuba wa Turkana kando kando mwa mto Turkwel. Jinsi ukitazama jinsi wakulima hao walivyoinama chini na kuelezea changamoto zinazowakumba ni wadudu, maji na kuwepo na vifaa vinavyoweza kusambaza maji kwa umbali zaidi ili kuweza kupanua mashamba yawe makubwa zaidi ili waweze kuongeza idadi ya kulima shamba na kuweza kutegemea mboga haswa katika soko la Lodwar. Wanapovuna hupeleka kwenye soko la Lodwar, na hata pia si mboga tu bali hata ndizi. Wengi wa baadhi ya wakulima wanaokaa kando kando mwa mto huu ni wale waliokuwa maafisa wa polisi miaka ya awali, na sasa wameamua kuwa kilimo nacho kinahitajika ili kuweza kujitegemea siku za usoni.
Eh.
Hata hivyo, shirika la Petroid Aid kupitia kwa Engineer Ejem wanazidi kusambaza mbegu na kuzidi kutoa mafunzo mengi zaidi kuhusu ukulima katika maeneo haya kame.
Ngole kina kala orient.
Wakulima hawa hulazimika kumwagilia maji angaa mara pili kwa siku ili mimea iweze kunawiri zaidi.
Ni shida ni maji na dawa ya kuweka kwa hii. Kama sasa inabadilika hivi. Ukiona nini ameharibu hii dudu. Sasa tupate dawa pata
Tunataka generator. Na pipe.
Generator tunataka na pipe bwana, msaidiwe.
Tuna leba.
Maboga mengine ambayo hufanya vizuri zaidi wa okra katika maeneo haya. Ejem ambaye ni mtafiti anatuonyesha na kutupeleka moja kwa moja kwenye shamba.
Hii kitu. Hii ndio chakula. Inaitwa okra. Ni tamu sana hii. Ni kama mrenda.
Muje kwa hii.
Mpenzi msikilizaji na mpenzi mtazamaji, unapotazama moja kwa moja huenda utasema hapa si Turkana tena. Jinsi mboga hii ilivyo nawiri zaidi na kuonyesha kuwa na afya nzuri zaidi, kuonesha mchanga wenye rutuba. Huyu hapa Ejem akitupeleka hatua baada ya hatua.
Wanakula, wanakula, wanakula mambo kama hakuna mtu yuko hapa. Sasa hiyo ndio challenge ambayo tuko nayo. Mbegu saa zingine inakauka kwa sababu hakuna maji, na kwa sababu saa zingine nini inakuja na inamaliza wadudu. So
Si ukulima wa mboga tu, bali Engineer Ejem ana mbuzi aliyowafuga.
wanakula mimea ambayo iko karibu kutoka kwa shamba. Baada ya mavuno kuna mimea, kuna nyasi zimepandwa pale. Nyasi kama hii
Shirika la Petroid Aid ambalo limezidi kufahamika zaidi kutoa kilimo kama uti wa mgongo wa kaunti ya Turkana, na pia umezidi kujisatiti zaidi kupitia kwa Engineer Ejem. Ejem ambayo hautafahamu kazi yake kamili licha ya kuwa engineer wa maji ya aina yoyote ile. Engineer Ejem amefahamika zaidi kama mchana usiokuwa na mawingu katika kila kona, na kazi yake inafahamika na kupendwa na wengi. Shirika la Petroid Aid sasa limezidi kutoa mafunzo ya hali ya juu. Mwaka uliopita, mwaka 2022, na mwaka huu limekadiria kufanya mengi zaidi kuhusu ukulima.
pia kwamba mbuzi hao ni wana afya kuliko wale wengine ambao wanatembea tembea huko, sababu wanakula mahali pamoja, watembei sana, watumie a lot of energy. Kwa hivyo wako na afya nzuri kuliko wale wengine ambao wanapelekwa mpaka huko nyikani.
Mwaka mmoja ambapo sasa Petroid Aid limezidi kutoa kilimo katika kaunti hii ya Turkana. Mafunzo haya ambayo yameweza kuonesha matunda na kuzaa matunda mazuri zaidi mwaka huu, wana mengi watakayafanya. Mimi ni Silas Rubani, Jamii Kilimo, tunasema hongera Petroid Aid kwa kazi nzuri.